Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa nyumbani kwao katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Soka Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 3 2024 majira ya saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Fahamu mchezo huu unasubiriwa na hamu kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokea katika mzunguko wa kwanza ambapo Yanga waliweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Ihefu, na Ihefu ndiyo klabu pekee ambayo iliifunga Yanga katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakwambia kuelekea katika mechi hii wanataka kwenda kuionyesha Ihefu wao ni nani, wao ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Kwa hiyo wanahitaji kulipa kisasi mbele ya klabu ya soka ya Ihefu Soka Club. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu NBC Premier League, basi Yanga wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi zao 17, wameshinda mechi 15, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja pekee, ambapo mchezo huu walipoteza dhidi ya Ihefu. Yanga wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya kwanza, lakini wanakwenda kukutana na Ihefu ambayo ipo katika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 6, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 8. Ihefu wamefunga mabao 18 na wao kuruhusu mabao 23 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Na historia inaonyesha head to head timu hizi zimekutana mara 6. Katika mara 6 ambazo wamekutana hakujawahi kutokea sare, kila mmoja ameshinda. Sasa fahamu Yanga ameshinda mara 4 huku Ihefu akishinda mara 2. Mara ya mwisho kukutana vilabu hivi vilikutana tarehe 4 mwezi wa 10 2023, ambapo wanayanga wanakumbuka waliangukia pua kwa kufungwa bao 2-1 dhidi ya Ihefu Football Club. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine inakwenda kuvutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri, huku Ihefu wakitaka kuendeleza rekodi ya ubabe mbele ya Yanga, huku Yanga wakitaka kulipa kisasi. Kwa hiyo utamu ndipo ambapo ulipo, kila mtu anasubiri kuona nini ambacho kitajiri ndani ya dakika 90. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza yale yaliyojiri kuelekea katika mchezo huu, basi wewe kama ni mshabiki wa soka una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake kati ya Ihefu na Yanga Sports Club. Kisha like video yetu kama unaamini klabu ambayo umeweza kuitaja katika comment section itakwenda kupata ushindi, au like tu video yetu ukitaka kuitakia heri timu yako kuibuka na ushindi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga na Ihefu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ameweza kukika hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Ihefu Soka Club. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas. Fullback namba 3 Nixon Clement Kibabage. Eneo la namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Dickson Job the Shark. Namba 5 ni Ibrahimu Amadi Abdullah. Lakini katika eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Salumu Abubakar Shwaboi Babukaju. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Augustine Okrah Magic. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Mshambuliaji ambaye atakwenda kusimama namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Katika kiungo namba 10 atakwenda kusimama Stephane Aziz Ki. Winga namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club mbele ya Ihefu Soka Club kutokea Mbarali Mbeya. E bwana, unao nafasi ya kwenda la comment. Kwa upande wako ni klabu gani unaiona ikiibuka na ushindi? Kama bado huja comment, comment. Kama bado huja subscribe, subscribe channel yetu.